Anafungwa Mzaramo alikuwepo uwanjani lakini
Unaliona ile goli alofunga ile nani yule alofunga Dr. Mwele ile, yani lile goli ni sawa sawa kaenda kuokota dodo chini ya nani? Chini ya mnazi, kwa sababu ule mpira mchezaji wetu kakosea, kamrudishia golikipa, walikuwa hawajapata mawasiliano vizuri, ndio kaona ule mpira unatembea peke yake, ndio kaenda kujifungia kule. Kwa hiyo sasa tuwaambie watoto wa Modi furaha yao kwenye matamasha ya kama haya mchongo mchongo haya, ila kule kwenye ligi kuu kule, na ndio maana kule wameona hatuwezi, wakaamua kuja kutuita kwenye matamasha yao ya mchongo mchongo. Siku nyingine matamasha kama haya ya mchongo mchongo, waambie apeleke Bunju, hatuna hata habari nao sasa. Kwa hiyo hiki kombe chao kilichokaa huyu, waambie ndio bye bye, ndio hicho hicho. Wewe angalia hata medali au nani shanga, kuna medali zitoke wapi? Ah, wewe kuna medali pale kaka, kuna medali.
ila wamevaa.
Wewe medali unajua. Sasa kwanza yule kavaa medali kavaa ilizi kwanza.
Historia imeandikwa.
Ni historia ya kufanyaje?
Mashabiki wa Simba na Yanga walipokutana, Simba alishinda na alichukua kombe.
Na unaweka pale nukta, unasema nani, tamasha ilikuwa la mchongo, namalizia kabisa. Na Tatu Malogo na kadi namba 2 ya watoto amuri ya wanachama. Sasa wewe unafikiri sasa hapo si shamba la Bwana Ali mbuza Bwana Ali, washawahi kuona mtu anakaa kwenye nyumba yake anarusha mawe kinyume nyume hivi hivi, sana kwa nyumbani. Kwa hiyo hapo unaona wamekutana, yani watoto wa Mudi na Tatu Malogo, shamba la Bwana Ali mbuza bwana pipa na mfuniko wamekutana pale. Kwa hiyo Tatu Malogo mwape matamasha kama enda kachezeshia Tanga simu yake tena.
Au apewe dabi ya sini kabisa.
Na tutamuua siku hiyo akichezesha kama hivi. We, atabondwa. Siku leo nakwambia, kwa sababu ilikuwa tamasha tameshika. Lakini siku nyingine aje acheze mechi ya kina Dube, akina Mzize, kule ni mpango, hapo achezeshe hivi.